Tumeacha misingi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala katuwekea tufanye. Tumetafuta vitu vyetu sie wenyewe tu tumeviingiza kwenye elimu. Mtoto wa miaka 4 mpaka miaka 6 apelekwe madrasa akajengwe, hiyo ndo foundation. Akija juu yule mtoto, kwa hiyo tayari atakuwa na vitu kichwani kesha kunywa, hata juzuu atakuwa keshaanza kuisoma anaweza. Kwa hiyo atakapopelekwa skuli, kwa hiyo atakuwa anaweza kuvifanya vitu vingine na kuvisoma, kwa sababu mwanzo kapewa msingi wa dini, kwa sababu kusoma ni ibada. Tukisema watoto tunasubiri tu wacheze wacheze, alafu ikifika muda ndo tuwapeleke skuli, na ndio maana hawa wenzetu wanatuona sio Waislamu hatuna akili. Wao hawachezi, tayari wanaanza kuwapeleka wakiwa tayari wana miaka 2, lakini sisi tunasubiri mpaka miaka 7 ndo wanapelekwa skuli, ndo wanapelekwa madrasa. Jamani kina mama, tubadilike, huu msiba, tusilee vile ambavyo tulivyolelewa sisi. Sasa hivi lazima tuwe tunabadilika kwenye malezi, ili tuijenge ile hofu ya kumwogopa Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itakapomjenga hofu, atakuwa anajua kila kitu, atakuwa tayari kishafahamu. Kwa hiyo kuna mambo atakuwa hayafanyi kwa sababu kapata misingi ya nini? Ya Qur'ani na malezi. Aswaliwe Mtume.
Posho kwa walimu, posho kwa walimu wa madrasa ilikuwa ni tatizo.
Posho la walimu wa madrasa. Naam.
Nimeambiwa bado dakika 10.
Inshallah. Posho la walimu wa madrasa. Wazazi wenzangu, maskuli tunalipa pesa nyingi sana, lakini kwenye madrasa tukiambiwa shilingi 2,000 tu mnatusaliti wazazi. Kweli si kweli? Na watoto hamuwaleti madrasa kwa sababu ya shilingi 2,000. Tubadilike. Mie na wewe hatuna pesa, lakini Allah anazo. Kwa hiyo penye njia, penye nia pana njia. Kwa hiyo wewe utaijua tu 2,000 wapi utaipata. Usitake uipate kwa pamoja. Wewe ukipata shilingi 1,000, 1,000 iweke, shilingi 100 tu ichange, mpaka ikifika huo muda basi zitatimia hizo kwa uwezo wa Allah insha Allah.
Baba kumwozesha mtoto nje ya ndoa.
Haya jamani, msiba mwingine huo, baba kumuozesha mtoto nje ya ndoa. Inna lillahi, yeye mwenyewe wa nje ya ndoa, ikisha naye anaenda kufungishwa ndoa, atakachokizaa inakuwaje? Tasema mabalaa yamekuja kwenye dunia, lakini kumbe tunaanza sisi wenyewe. Kwa hiyo jamani, wanaume, wazazi, mababa, mtoto unaojua huyu si wako, huna haki ya kumuozesha, usimuozeshe. Wapo makadhi ambao wamepewa idhini na Allah mwenyewe waozeshwe, ili ipatikane salama, wapatikane watoto wema. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, adibu auladakum ala thalathi hisali, hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa tilawati alquran, fa inna hamalata alquran fi dhilli arshi llahi yawma la dhilla illa dhilluhu ma anbiyaihi wa asfiyaihi. Tuwafundishe watoto wetu mambo matatu. Cha kwanza nini? Kuisoma Qur'ani. Si kuisoma tu, lakini kuisoma, kuihifadhi, kuijua na maana yake. Tunaelewana? Kwa hiyo haya hayapatikani nyumbani tu tukikaa, lakini tuwapeleke wakasome. Watakaporudi na wao na sisi watakuja kufanya nini? Kutusomesha. Na hili ndo lengo na madhumuni tumeletwa hapa duniani, tuje kufanya nini? Tuje kufanya ibada tu, si kitu chingine cha kumalizia. Kwa hiyo mimi nafikiri namalizia hapo, nimalizie labda hadithi kuitoa tafsiri yake. Wa tilawati alqur'ani fa inna hamalata alqur'ani, mwenye kuihifadhi Qur'ani, yauma la dhilla illa dhilluhu, atakuwa katika arshi ya Mwenyezi Mungu siku ambayo hakuna kivuli. Ma anbiyaihi wa asfiyaihi, pamoja na waja wema, na mitume na waja wake wema. Na sisi tunatamani tukaingizwe katika hao waja wema insha Allah. Allah atujalie. Wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum insha Allah. Tukiendelea na
Wallahi barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wenyeji wetu wa Lindi, napenda kutoa neno la shukrani. Nimeshukuru sana, mmetupokea vizuri. Nashukuru sana, mmetupokea vizuri. Hatuna budi kutoa shukrani zetu za dhati, na sisi pia tunatakiwa Tunakutakieni kheri, mje kwetu ili na sisi tuweze kulipa fadhila hizi. Kwa sasa hivi hatuna hata kimoja cha kukulipeni isipokuwa ni asante sana, na tunakushukuruni sana na karibuni kwetu. Tena tumefurahi sana sana, mmetupokea vizuri. Asanteni sana, sina zaidi isipokuwa kutoa shukrani, kwa vile muda ni mfupi tu, tunakimbilia kwenda kuswali sasa hivi ni adhana. Kwa hivyo kama tumekukoseani, tunaomba mtuwie radhi, na sisi tunasema kwenu hatujapata jambo lolote ambalo la kusema labda mmetuudhi hata. Kwa hiyo mwe na furaha, mjisikie amani, tumefurahi sana na nyie karibuni. Haya, karibuni sana eh? Haya, asanteni sana. Haya, asanteni. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Asoma dua tu, tunafunga.
Al-Fatiha.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Amin rabbal alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adkhilna al jannata ma'al abrar.
Amin. Amin.
Ya Azizu ya Ghaffar ya Rabbal alamin.
Amin. Amin.
Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. Amin.
Allahumma ij'alna fihim min al maqbulin wa la taj'alna fihim min al mardudin wa la min al maghdubi alayhim wa la min ad-dallin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bifadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka tubu ilaika. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillah.
Alhamdulillah.